Viva comrades, viva! Viva! Mimi naitwa Sophie Mugure Njehia, natoka pande za Thika, lakini mimi ni mwana Nairobi. Hii ni mara yangu ya kwanza kukuja hapa Bunge la Wananchi, lakini niko very invested katika kubadilisha nchi hii. Ningependa kuwauliza, jana kuna documentary ilitolewa ikituonyesha vile ambavyo mayouth wenzetu waliuliwa. Ningependa kusema ya kwamba jambo hilo linasikitisha sana na linauma sana, na ninaweza kuwahimiza kila mtu ambaye unapatana na yeye, tafadhali ensure aone hiyo documentary, because it is a reminder of the kind of regime that is in place today. Ruto must go. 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 Hiyo nayo ndio tuko na clarity on top of everything else. Kitu ambacho tunajua na tunaaminia kama mayouth ni Ruto must go. Na kama mayouth ningependa kuwakumbusha kitu moja leo, that we make 70% of the population of Kenya. Kwa hivyo hata waungane, hata washikane wangapi, mayouth tukishikana ni sisi ndio tutaamua nani ndio ataongoza nchi hii. Other than that, ningependa kuwakumbusha kuwa wanabunge ndio walitubetray. Wao ndio walikula pesa, wao ndio walipewa pesa na wao ndio walifanya mayouth wakakufa. So we as the citizens of Kenya need to find a way to discipline our members of parliament. When they go out of order, what do we do? The Constitution has provided us with a way of disciplining the members of parliament, and that is through the recall process. Kwa hivyo ukiona kuwa MP wako alikubetray, anza kuokota signatures and let us recall them. Number two, I would also like to remind you that sovereign power belongs to the people. Kwa hivyo kitu ambacho hatutauziwa ni uoga. Na hamtatuua sisi wote, kuna wenye watabaki. Kwa hivyo at the end of the day, bottom line is sovereign power belongs to the people. Nikimalizia, ningependa kuambia kuwa the Gen Z movement is very much alive. Wao ambao wako hapo wanatu underestimate, continue underestimating us. Lakini we are a ticking time bomb and we will send all of you home. In fact, ile kitu tunasema ni kama umekuwa mwanasiasa before, kwanza uende nyumbani, including huyo Matiang'i, wote wanaenda home. Agenda ni ya kufagia wote, tunafagia wote. Na sisi ambao mnadhania we are too young, the ones you think we are too young, we are the ones who are going to occupy those positions. Nimesikia mtu amesimama hapa anauliza ati Ruto akienda nini itafanyika? Sisi ndio tuta occupy hizo positions and we shall lead this country kulingana na ile potential ambayo tuko nayo. Sawa? Ruto must go.
I'm reminded, nijaribu niweke, niko na maneno mingi nikasema kama wengine, nijaribu niweke kwa dakika 5. Na mimi kwa sababu najaribu kuheshimu speaker, yangu itakuwa chini ya dakika 5. This platform, among its many functions, hii platform ni ya public education. Iko msemo inasema, wakumbusheni hata kama unafikiri wanajua, wakumbusheni hata kama wanajua. Wanajua. I'm a student of government back in the days when we were in school. Theory ya government inasema, theory ya government na majensi mnasema mmesoma hapa, hata my peers wengine tulikuwa nao university hapa, degree mbili, degree tatu. Breach of parliament, breach of parliament, breach of hii mnaongelea breach of parliament amounts, mnanisikiza? Breach of parliament amounts to the overthrow of the constitution. Nirudie tena, any breach of parliament amounts to overthrow of the constitution. Sio America, sio China, sio hata muliona wakati watu wa Trump waliingia huko, siku walikuwa waliingia Congress. Congress ni equivalent ya parliament hapa Kenya.
Wale waliingia huko wali overthrow, wenye waliingia huko risasi ililia, iko wenye walikuwa. Wenye waliingia huko wako jela. Walikaa jela serikali ya Biden yo life sentence. Trump kuingia mara ya pili ndio anajaribu kuwa pardon. Sijui kama hata hiyo pardoning process. Trump mwenyewe amepona hanging. Kwa hiyo bridge by virtue ameshinda the second election. Ukikuwa elected president, it serves you some immunity. Sa ile huko. So you don't need rocket science. Breach of parliament. Breach of parliament hiyo ilifanyika last year hapa. Breach of hapo when you breach parliament, ume overthrow the constitution. The constitution has suspend. Sa hiyo once you have breached parliament, kuingia ndani, hata kama ulikuwa unapiga selfie, hata kama ulikuwa unafanya nini, armed or unarmed, breach of parliament, lazima nikupeleke shule. We, can you save me from that such idiot?
Order, order, order. Order. Utapewa nafasi yako as you conclude.
We kuja ufundishe, wacha nifundishe yangu.
As you conclude, ukimalizia.
Breach of parliament. Breach of parliament. Allow when you breach parliament, the same constitution mnatetea allows the president to invoke state of emergency. State of emergency, when it is invoked legally, saa hiyo Bill of Rights inakuwa suspend. Wenye walikimbia na Messi, unaona risasi ililia hapo. Wenye walikuwa wanapiga selfie, unaona walianguka. Sasa ukipotea, hiyo ili situation ya kuu imeandikwa, remind them, remind them if they don't.
Order, please. Nyamaza. Utapewa nafasi.
Sasa kama ulisahau hiyo, kama ulisahau hiyo, hiyo hapana mchezo ya watoto, hiyo hapana kalogologo.
Your 3 minutes.
Breach of parliament is a situation of coup.
Malizia, malizia. 1 minute.
Qualify imeisha.
Umebakisha one.
In under 1 minute now. Sasa hao wengine walipewa dakika 10, lakini sasa mimi naambiwa niishi dakika moja. But because I don't want to spoil your day, my day was to come and to educate you people. Kama mko mwingine ana because naona wana prepare nyinyi tena ukajaribu ku breach, ujue risasi haijui ati maji itapakwa kwa kifua. Risasi itaingia na utapotea. Sasa ukitaka kupotea, go and breach parliament again. Having said that, iko wenye nasikia wanaimba ati harambee one term. Hata sisi tutakuwa tunaimba harambee two term. Harambee Ruto two terms. Harambee Ruto tano tena. Tupatane kwa debe. I can guarantee vile vile mnakuja William Ruto re-election inakuja vizuri sa. Naona Kalonzo analia pale, Wamunyoro analia pale, Matiang'i, mnakuja vile tunataka. Na tunataka kuwagawa hata mara sita, hata guarantee. So we are not worried. Nyinyi mujipange huko, sisi tumeshajipa. Harambee William Ruto tano tena.
Miaka 10, miaka 5 tunaozea kwa masanduku.
Asante sana.
Sisi badala ya kupiga hapa mayowe, hatuandiki kazi. Ni kukuja pamoja wale wenye wako nao ma certificate. Ningependa rais achukue watu wetu waandikwe kazi, vijana pia wakae kwa zile viti zenye zinageuzwa kwa maofisi. Mtoto kijana ama msichana hawezi kupata, ako na certificate na degree, ako huko kwa mjengo, anaongea English yake kwa mjengo. That's not fair. Inafaa pia muandikwe kazi serikalini, mfanye kazi. Na I'm sure we are going to deliver a president of Republic of Kenya in this bunge. We are going to deliver MPs in this bunge, women rep, everybody. Now, when we are united, tukue kitu kimoja, tupige vita mpaka tusikizwe, muandikwe. Ya pili, inayo sitawacha leaderships, wanawake wenye wako please kwa government, mnatuangusha kuangusha ile watu sijua wako karibu kufika elfu ngapi, wamama na wanawake wanalala hapa mitaani, hawana makao, hivyo yote inawaishia. Nyi mna vile mlienda huko, ukiambia mtu Mimi nashughulikia yenye president anasema tu yenye inafaa mtoke. Mkitoka nje pia president atasikia. President atatokaje nje ashughulikie wanawake? Na nyinyi hali mnanyamaza, mnasikia vizuri na wenzenyu wakihangaika nje. Na masomo, upande wa masomo, nataka kuambia CS, ye kazi yake ni kuwanaunzia huko nje, hajawahi afate mtindo wa Moi. Moi alikuwa anachukua wakubwa na wapeleka kwa mashule, wanachungiza watoto wanasoma. That's why people are delivering the poor. Watoto hawapiti, ye bora tu na shule, kazi yao tu ni pesa, pesa, pesa. Sahi pesa inafaa hata mtoto akisoma hajasoma hii tamu, inafaa mweke hiyo, muamue hizo pesa zisilipwe, mtoto alipe pesa kulingana na siku yenye ameenda shuleni.